Bwana, mwezi April umekuwa ni mwezi ambao unahusisha matukio mengi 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 sana ambayo yanaihusu industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Kubwa kuliko ni kwamba matukio haya yamekuwa yakihusisha lebo za muziki ambazo zinamilikiwa na wasanii, lakini pia zinamiliki wasanii wengine. Ukiachilia mbali kwamba lebo zimekuwa zikitambulisha wasanii wapya, lakini pia kuna lebo nyingine ambazo wasanii waliomo wanatoka. Kubwa kuliko tuanze na hii ambayo Wasafi wao wamemtambulisha Zuchu kama msanii wao mpya wa kike kwenye lebo ya Wasafi. Lakini pia Konde Gang nao wamemtambulisha Ibra TZ kama msanii wao mpya kwenye crew yao. Okay, na kubwa kuliko wakati hao wanasajiliwa kuingia kwenye hizo lebo za muziki, upande wa Alikiba Kings Music imekuwa tofauti kwao cause wasanii wawili wameresign, wamesign out kwenye lebo nzima ya Kings Music Record. Hapa tunaanza na Official Killy. Ametoa tamko kwamba sasa hivi yeye tena sio muhusika ama hayupo chini ya lebo ya Kings Music Record. Oh yeah. Nianze kwa kusoma post ambayo ameposti kwenye Instagram account yake na nukuu inasomeka hivi: naitwa Ali Killy Omari almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Record. Napenda kuwajulisha fans wangu na watu wangu wote walikuwa wakisapoti mziki wangu na wanaoendelea kusapoti mziki wangu pamoja na kazi zangu, hata wasionisapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni kwa maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kile alichokifanya na kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Nashukuru sana sana na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Official Alikiba, nakupenda sana my brother, napenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda ni kushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported, na ningeomba pia uniombee dua, safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa. As long as najua hatujaachana kwa ubaya wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda, no. Pia ningependa kuwashukuru walikuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu Bengai Danchali, Sule Shisule, Rehema Visual Lab, S Lovely One. Napenda kuwashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia. Bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all. Asanteni. Okay, Official Killy akawa amemaliza text yake hiyo. So hakuna maswali tena hapo, ni kwamba Killy ame sign out kwenye label ya Kings Music Record. Lakini pia sio Killy peke yake, Official Cheed pia naye ame sign out. Alafu ni design kama text zao ama post zao zimekuwa ni copy and paste, kisha inabadilishwa jina kwa sababu Official Cheed naye pia amerudia message kama hii, lakini yeye akabadilisha tu jina pale, lakini inaonyesha kwamba wote wame sign out. Okay, hiyo ndo big story kwenye industry nzima ya muziki wa Bongo Flava. Hii ni Alama TV Online, cha kufanya subscribe, like, comment, share pia. Oh yeah.